Waga tunajua mpaka kufika mwezi wa 12 kwa kijiji cha Ikungu kitongoji fulani kuna watoto wenye miaka 0 mpaka 4 kadhaa, miaka fulani mpaka, yani wale ambao hawasomi, kwa sababu wanaosoma tayari tunao shuleni wanafahamika. Kwa hiyo kupitia lile utawafahamu ambao wanastahili kuingia darasa la awali, utawafahamu ambao wana umri uliotakiwa kuwepo shuleni lakini hawapo shuleni, wako mtaani, lakini mwenyekiti wa kitongoji yupo. Mtoto akizaliwa, mwenyekiti wa kitongoji taarifa anayo kwamba kuna sehemu pale mtoto amezaliwa. Ukienda kupata taarifa anakupa. Lakini kija kwenye mambo ya shule inakuwaga ngumu. Kwa hiyo utakuta tunaandikisha, unapofika wakati wa darasa la kwanza, darasa la awali, utakuta namba wakati mwingine, yaani idadi ulioandikisha wakati mwingine inakuwa kubwa, alafu unapokuja kwenye uhalisia kuandikisha watoto wanapotea. Wanakwenda wapi wakati mwenyekiti wa kitongoji yupo? Wale wale ndio watakaopanda kufika mpaka sekondari, mwenyekiti wa kitongoji yupo. Ina maana mwenyekiti wa kitongoji hajui kwamba kwenye kitongoji chake kuna watoto wangapi wako darasa la saba. Lakini hao wenye viti wa vitongoji, inapotokea swala la mauziano ya mashamba, swala la mauziano ya nyumba, pana mgogoro wa jambo fulani, yani wako kipaumbele na wako tayari kupambana, hata yule mwenye haki akakosa akapata mwingine, kwa sababu kuna maokoto. Ila kwenye elimu tunapotaka kusimamia masuala ya msingi hakuna maokoto, na ndio maana hawataki kutoa ushirikiano. Hawa watendaji wa kata wanapata tabu. Mimi na mtendaji wangu leo kata yule, uoga tunakaa tunawaambia kabisa wenye vitu wa vitongoji, mpaka karatasi wakati mwingine wanawagaia, wakatengeneza mazingira ya kusajili watu wao. Yaani ukishamsajili mtu kwenye daftari, wamesema kuna swala sijui kama wanasajili, kwa sababu mtu mwingine unakutana na mwenyekiti wa kitongoji unamuuliza wakazi wa kitongoji chake hajui. Sasa unajiuliza huyu mwenyekiti wa kitongoji wa namna gani? Mwenyekiti wa kitongoji wa maokoto au mwenyekiti wa kitongoji wa kutaka kusimamia watu wake? Kwa mwisho wa siku tutakaa, tutapiga kelele, tutafanyaje, lakini uchawi tunao wenyewe. Serikali ishaweka mpango mzuri kabisa. Kikubwa tunategeana. Anatakiwa asimamie mkurugenzi, mkuu wa wilaya, baadaye mkuu wa wilaya atamkandamiza mwenyekiti na nini, mtendaji wa kata, atamuita mtendaji wa kijiji. Lakini mwisho wa siku ni shida. Ukienda kwenye hiyo nyumba ambayo tunasema malalamiko mengi wamekwenda shambani. Lakini je, kijijini ukienda, yani mwanakijiji anamuaga mwanakijiji mwenzake kabisa kwamba mimi naenda shambani Mkulupilo. Lakini wewe ukienda kunataka kupata taarifa atakuficha. Ah, sisi hatajui. Sisi hatujui. Ndio alivyo. Lakini hata wakati mwingine mwenyekiti wewe wa kitongoji ndo anaingia kwenye mkumbo wa kuwatetea watu. Kwa mwisho wa siku tunapata kazi na tutaongea, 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 lakini kama tutashindwa kwenda kuwafikia wale wenye vitu wa vitongoji, tukaenda kuwapa elimu, tukapata viongozi wenye vitu wa vitongoji wanaojitambua, mwenye kuweza kusimamia haya mambo mengine yote, mimi nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yatakaa vizuri. Mwisho wa siku tutapata kile tunachokitarajia. Tusipofanya hivyo, kila siku tutakuwa tunaimba tu. Naomba niwasilishe.
Kila mwaka tunakaa tunazungumza changamoto ya watoto wa form 1. Wanakuja viongozi wanapita, wanakuja viongozi mbalimbali wanapita, lakini hili tatizo bado ni sugu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina experience kidogo, nimekaa hapa wilaya Nachingwea zaidi ya miaka 15 sasa, lakini hili tatizo bado linaendelea. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda tuwe na mpango fulani kiwilaya, badala ya kuja kuanza na mikakati ya shule zikifunguliwa, basi tuwe na mpango kabla wanafunzi bado hawajachaguliwa kuingia sekondari, kwa sababu unakuta shule nyingi wiki ya kwanza mpaka ya pili wanafunzi wa form 1 hakuna kabisa mashuleni, silabasi zinachelewa, matokeo lazima yaathirike. Kwa hiyo kama wilaya tuangalie namna yoyote nzuri ambayo tunaweza tukaitumia kabla wanafunzi wako darasa la saba. Maybe kuwa na task force ya wilaya ambayo inaweza ikafanya kazi wilaya nzima kuweza kuhamasisha na kuzungumza namna nzuri ya kuwafanya wanafunzi waweze kuripoti shuleni mapema, kwa sababu tumesoma, tumesikia trend pale kila mwaka mpaka mwezi wa tatu wanafunzi 300, wanafunzi mia ngapi? 300 kila mwaka.